Asalamu alaikum. Ndugu yenu Muhammad Abubakar sio shekhe, bali ni mmoja katika Waislamu ambao nimeona kuwa kuna matatizo kuhusu masala haya ambayo hayana msingi katika sheria ya Kiislamu wala hayawafikiani na elimu ya kisayansi. Ndio maana nikaingilia haya masala kujaribu inshallah kuunganisha umma, mahsusan Waislamu ambao tuko ndani ya nchi ya Kenya hii.
Mhm.
Kwa hivyo alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, mimi mwaka jana tarehe 22 Mei, wakati siku ya Ijumaa walipotangaza ndugu zetu kuwa mwezi ulionekana, mimi nikatoka usiku huo huo nikatengeza audio kusema kuwa jambo hili haliwezekani kwa sababu mwezi wakati ulikuwa mwezi hujazaliwa. Kama tutakuja kufafanua katika hino kikao cha leo, tufahamu haya masala vizuri ili kusiwe na ikhtilafu.
Ndio. Mhm.
Nikamwambia kuwa mwezi haujazaliwa, mwezi hauwezi kuonekana. Na mwezi siku hiyo ilizama dakika 6 kabla ya jua kuzama. Na ikiwa mwezi haipo katika mbingu, ni kitu gani waliona ndugu zetu wale?
Mhm.
Kwa hivyo ikhtilafu kama hii sio ikhtilafu ambayo inakubalika kisheria kuwa kuna mwandamo wa mwezi wa ulimwengu mzima na kuna mwandamo wa mwezi ambao tunaangalia katika biladi yetu. Hizi ni ikhtilafu zinakubalika kisheria.
Mhm.
Lakini ikhtilafu ya tatu hii ambayo inatokea kuwa watu wanakwenda kutazama mwezi wakati mwezi haujazaliwa ama mwezi hauko mbinguni, ni ikhtilafu ambayo haikubaliki kisheria wala kielimu wala kiakili pia, na ndio sababu msingi ya Waislamu kukhtalifiana.
Mhm. Ndio.
Nikaonya mwezi uliopita, nikatoa audio nyingine kuelezea Waislamu kuwa tunaelekea katika mzozo uliotokea mwaka jana wakati wa Idi, mwaka huu utatokea wakati wa mwanzo wa Ramadhani.
O Ramadhani, naam.
Kwa hivyo ikhtilafu tayari, mzozo tumeona. Egypt, Tunisia, Turkey na Iraki wakatangaza kuwa wao wataanza kufunga wataanza mwezi wa Shaabani siku ya Jumapili.
Mhm.
Na ilhali Saudia walikuwa pia, Saudia nilikuwa natarajia kuwa watawafuata vile vile, kwa sababu mwaka mzima nimefuatilia nikaona kuwa Saudia wanakwenda kulingana na kalenda yao.
Mhm.
Kwa hivyo Saudia ikatokea kimbunga, Allah kajalia ikawa kuna vumbi nchi nzima, mwezi haukuweza kuonekana. Na wangetangaza wameona mwezi, ingekuwa ni masala ya urongo.
Mhm.
Kwa hivyo Saudia wakatangaza kuwa hawakuweza kuona, lakini hawakutangaza rasmi. Kwa hivyo siku ya pili tukiangalia tarehe, tukaona tarehe imebakia ni ile ile tarehe ya Umul-Qura. Ukiangalia katika idhaa ya Qur'ani, idhaa ya Sunna, ukienda katika Saudi Press Agency na ama kalenda yenyewe ya Umul-Qura, kalenda ikawa inasema kuwa siku ya Jumamosi ndio tarehe 1, ambayo itakuwa leo ni tarehe 10 na ngapi?
Mhm.
13.
13.
Na ilhali ulimwengu mzima mwezi haukuonekana. Kwa hivyo ikhtilafu hizi sio ikhtilafu ambayo inakubalika kisheria wala kielimu.
Mhm. Mhm.
Na tukiangalia ikhtilafu hizi ndugu zangu, zinatuathiri sisi huku Kenya zaidi kuliko wengine. Saudia wakitangaza siku ya kufunga na kufungua, wote wanafunga pamoja na wanafungua pamoja.
Ni kweli.
Sisi kwetu hapa utakuta baba na mtoto wake wanafunga siku tofauti.
Mhm.
Baba na ndugu zake ama mtu na ndugu zake wanafungua na kusherehekea Idi siku tofauti.
Tofauti, ni kweli.
Ni jambo ambalo linagawanya umma wa Kiislamu.
Hata baba na mama pia.
Subhanallah, yani imeathiri kila mahali.
Mm.
Na matatizo haya ndugu zangu, tusipoyatatua yatakariri kila mwaka.
Ni kweli.
Kwa hivyo wacha tuingie katika masala ya matatizo yanaanzia wapi, Sheikh Omar Abud?
Naam, hapo ndio swali kuu kabisa, wapi chanzo cha matatizo haya?
Naam. Kwanza kabisa kuna kalenda ya Umul-Qura ambayo ndio sisi miaka yote tunafuatilia tukitaka kufunga somo ya Ayamul Bidh, siku nyeupe zile.
Mhm.
Watu automatically wanaanza kutuma messages kulingana na ile kalenda kuwa tarehe fulani ndio imefikiana na tarehe 13, 14, 15.
Sana.
Mwaka mzima tunafuata kalenda. Kisha ikifika wakati wa mwezi wa Shaaban tunataka kuingia Ramadhani, utakuta watu wanakwenda kulingana na ile kalenda ya Umul-Qura, tarehe 29 kwenye ile kalenda tunakwenda kuangalia mwezi. Na ilhali kalenda hii ya Umul-Qura ukiangalia katika website yao, official website, kuna disclaimer ambao wanasema kuwa hino kalenda ni ya mishahara na mikakati ya serikali, haihusiani na ibada ya kufunga na kufungua. Wao wenyewe wanasema hivyo, ni ya kupanga mikakati ya serikali.
Mhm. Ndio. Mhm.
Ndio maana hata hii ikhtilafu iliyotokea sasa, Saudia wakasema kuwa mwezi hawakuona, kalenda inaendelea kuhesabu vile vile, lakini wao kuwa mwezi hawakuona kuwa inafaa kuwa ni tarehe 30 wakamilishe, kisha wawe sawa na sisi tarehe 12 leo, lakini kalenda inaendelea hesabu zake vile vile, na wao mwezi hawakuona.
Ndio. Uona.
Kwa hivyo hino kalenda ndugu zangu imebuniwa kwa mikakati ya mipango na mishahara na mipango ya serikali, sio masala ya kuangalia mwezi.
Mishahara na mipango ya serikali. Mhm.
Na kalenda yenyewe imehesabiwa kwa hisabu ambayo lazima ukitaka kutengeza takwimu, kutengeza kalenda, lazima iwe na vipimo ambayo utaweza kuanzia siku ama kukamilisha mwezi, ikiwa ni tarehe 29 ama 30.
Ndio.
Kwa hivyo hino kalenda imepitia marhala tatu. Ilipitia marhala ya kwanza, kitambo ilikuwa wanasema kuwa mwezi ukionekana kama kwa mfano Jumatatu magharibi, sio kuonekana mwezi magharibi siku ya Jumatatu, ikiwa umri wake masaa 12, jana yake ndio inakuwa tarehe 1.
Ndio.
Na hiyo siku yenyewe ambayo mwezi ukiwa na umri wa masaa 12 ni mwezi hauwezi kuonekana. Kwa hivyo ikawa mara nyingi hiyo kalenda iko siku moja mbele ama siku mbili mbele. Wakabadilisha hiyo vipimo, wakasema kuwa la, mwezi uzame baada ya jua kuzama. Na alikuwa wanafuata Greenwich, wakabadilisha wakaipeleka wapi? Wakaipeleka Maka, wakafanya ndio markazi ya kuangalia mwezi, mwandamo wa mwezi.
Ndio.
Ikawa kipimo ya pili ni bora kuliko vipimo vya kwanza, lakini still pia haitii katika hisabu kuweza kuonekana mwezi. Kwa hivyo inakuwa pia iko mbele. Marhala ya tatu wakabadilisha, wakasema kuwa wakatumia kuwa mwezi uzaliwe kabla ya maghrib na mwezi uzame kabla ya jua kuzama. Vipimo hivi viwili still pia haiingii katika uwezekano wa kuonekana mwezi.
Ndio.
Kuna mara inakuwa mwezi uko mbele na wakati mwingine inakuwa imewafikiana na mwezi wa kuonekana. Kwa hivyo mimi nikatahadharisha Waislamu, nikawaambia kuwa tunaelekea katika mzozo, na mzozo huu ni kuwa mwezi ukiandama mapema tarehe 29 ya Shaaban, ambayo itakuwa inawafikiana na tarehe 10 siku ya Jumapili tarehe 11 Aprili. Hawa ambao wametangulia Masri, Tunisia, Egypt na Turki, tarehe 29 yao ya Shaaban itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa Aprili, ambao utakuwa ni wakati mwezi haujazaliwa na mwezi utazama robo saa kabla ya jua kuzama.
Ndio.
Na kawaida tarehe 29 Sheikh Omar Abudi ni watu wanakwenda kuangalia mwezi.
Sana.
Mtu akienda kutazama mwezi wakati mwezi haupo, akatoka akathibitisha kuwa mimi nimeona. Kisheria sisi tunasema nini? Tunathibitisha, anaapishwa, mwezi unaanza. Lakini kihakika haiwezekani watu kuona mwezi wakati mwezi hujazaliwa au wakati mwezi ambao umezama kabla ya jua. Kwa hivyo tatizo linatokea hapo. Na Saudia tarehe 29, ambao sisi tarehe 29 yetu pia itakuwa mwezi hauwezi kuonekana, kwa sababu mwezi umri wake utakuwa ni masaa 12. Mwezi bado ni mchanga. Haya mambo tutayafafanua mbele inshallah tupate kufahamu nini maana ya umri wa mwezi, kwa nini tunasema umri ni muhimu na kwa mwezi ni mdogo. Tutafafanua inshallah. Lakini kwanza tujaribu kufahamu matatizo yanaanzia wapi. Kwa sababu hii kalenda iko mbele siku moja ama siku mbili, umma ukifika tarehe 29 utatoka kwenda kuangalia mwezi wakati mwezi haufai kuonekana. Jambo la kwanza, shida ni kalenda ya Umul-Qura ambayo sisi tunaitegemea katika kwenda kuangalia mwezi. Mwaka mzima tunafuata kalenda, ikifika tarehe 29 kufuata hiyo kalenda tunakwenda kuangalia mwezi. Na ambao mwezi bado hujazaliwa wala mwezi umezama kabla ya jua. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni nchi hizi ambazo zinafanya nini? Tatizo la pili, sababu ya ikhtilafu ni nchi ambazo zinafata hisabu na hawaangalii mwezi. Sisi kisheria tunakubaliana sote kuwa mwezi lazima uonekane ndio mwezi uanze. Egypt, Turkey, Tunisia, nenda ukaangalia katika website inaitwa moonsighting.com. Ukienda kuangalia mwezi wa Ramadhani mwanzo, utakuta tayari zile nchi ambazo zimeandikwa pale chini ambao wameona mwezi, utakuta Egypt wameshatia tayari tarehe 13 kwao ndio itakuwa mwanzo wa tarehe 12 mwanzo wa Ramadhani.
Ndio.
Ushafahamu?
Sana.
Kwa hivyo Turkey na Egypt wao wana vipimo ambazo wameweka kuanzia mwezi, sio kuangalia mwezi. Kwa hivyo si hatuwezi kufuata nchi kama hizi, kwa sababu kwao wao wanafata hisabu hizi, inakuwa hakuna tashwishi wala hakuna ikhtilafu. Lakini sisi tukiwafuata wao, tarehe 29 yetu itabidi sisi tuende tuone mwezi, na kwenda kuona mwezi kwa hisabu zao ni mustahili.
Ndio.
Mwezi hujazaliwa ama mwezi umezama kabla ya jua kuzama. Kwa hivyo matatizo mengine ni kuwa sisi tunafata hizi nchi kusema kuwa sisi tunaangalia mtazamo mwandamo wa ulimwengu, sio?
Ndio.
Kwa hivyo tunasikia Masri wametangaza kuwa Shabani imeanza, ama Masri wametangaza Ramadhani imeanza, na ilhali wao wanafata hisabu. Nenda moonsighting.com na kuambia uangalie, utakuta Turki, Uturuki na Masri tayari washatia tarehe ya kalenda, miezi ambao wataanzia, na pia mpaka siku ya Shawali ya Idi tayari pia wameshafanya nini, Washatia tarehe itaanza lini, itamalizika lini.
Ndio.
Kwa hivyo hatuwezi kufuata nchi kama hizi. Hiyo jambo la pili. Jambo la tatu ni kuwa sisi Waislamu hatuangalii mwezi kila mwezi, na sunna kisawasawa ni kila mwezi tuangalie mwandamo wake ili tuweze kuhesabu tarehe 13, 14, 15 tuweze kufunga Yaumul Bidh kulingana na mwandamo, sio kufuata kalenda, sio sunna ya Mtume, ilikuwa kwa hakuna mambo ya kalenda.
Na muda.
Na tukifuatilia ino mwezi kila mwezi hatutopata matatizo haya, kuongoja mpaka fika mwezi wa Ramadhani tuangalie Saudia wanatangaza nini, na ilhali Saudia wanafuata kalenda ambayo kalenda mara nyingi iko mbele.
Ndio.
Na hiyo kalenda ikiwa mbele, tarehe 29 watatoka watu waape waseme mwezi umeona, kisheria itabidi tuanze mwezi, na ilhali si wakati wake. Na usipoonekana tarehe 29 ambao ni makosa, ni tarehe 29 kihakika, wanasema kesho ni 30. Na kusema kesho 30 watu wanakamilisha mwezi, na ilhali hiyo 30 ni 29. Na katika 29 kuna uwezekano mwezi uonekane, kuna uwezekano mwezi usifanye nini?
Neka.
Usionekane. Kwa hivyo kuna matatizo. Mwezi ni lazima iangaliwe kila mwezi. Tukifuatilia mwezi kila mwezi na kutoangalia kalenda, inshallah ino ikhtilafu itafanya nini? Ino ikhtilafu itatoka.
Itaondoka.
Ndio tunasema natija inatokea kwa kufuata haya kalenda ya Umul-Qura na kufuata hizi nchi ambazo zinafuata hisabu, ama kutuangalia mwezi kila mwezi. Natija ni kuwa itatokea mambo matatu. Tarehe 29 iliyoko mbele mwezi utakuwa hujazaliwa na mwezi utazama kabla ya jua, ambayo ni impossible. Hapa si masala ya ikhtilafu kuwa kuna mtu anaweza kuona hawezi kuona. Mwezi haiko mbinguni, huwezi kuona.
Ndio.
Mwezi haujazaliwa, kama atakuja kufafanua hapa mbele maana mwezi kuzaliwa nini. Mwezi hujazaliwa huwezi kuona.
Uone.
Hizi ni vitu ambazo ni sharti ya watu kuweza kuona mwezi. Ni lazima mwezi umezaliwa na mwezi uzame baada ya jua, sio kabla ya jua.
Ya jua. Na.
Kwa sababu tunaenda kuangalia mwezi wakati gani? Baada ya maghrib.
Baada al-maghrib.
Na ikiwa haipo mbinguni tunaangalia nini? Na mashahidi wanatoka wana hapa, ni mambo ya mtihani. Kwa hivyo mambo matatu yatatokea kuwa tarehe 29 ambao ni makosa, watatoka watu waape, na wakiapa tunaanza kama ilivyotokea Shawali mwaka jana, na kama itatokea pia safari hii, nimesema siku ya Jumapili tarehe 11 April, mwezi utazaliwa tarehe 12 saa 11 na dakika 31 fajiri.
Mwaka jana.
Na siku yao na kuangalia mwezi hawa waliotangulia, hao ambao wanafuata Umul-Qura na wanafuata Egypt, Turki, mwezi siku hiyo wakienda kuangalia baada ya jua kuzama, mwezi utakuwa umezama kabla ya jua robo saa nzima.
Ndio.
Baada ya robo saa mwezi kuzama ndio jua litazama. Kwa hivyo itakuwa hakuna mwezi. Sasa kuna hatari kuwa watakwenda kuona watu waone sijui ni wanaona ni kope zao ama sijui wanaona nini, Allahu aalam. Kisha waape tuanze Ramadhani kimakosa.
Ndio.
Na wasipoona watasema kesho ni nini? 30.
Ni 30.
Na ila hali kuwa 30 ni 29 kihakika. Kwa sababu mwezi ulizaliwa nini? Ulizaliwa fajiri siku hiyo. Na tarehe 29 kuna uwezekano mwezi kuonekana, kuna uwezekano mwezi kutoonekana, lakini kwao ni 30, huwezi kuongeza siku moja.
Kutoonekana.
Inabidi watu waanze mwezi Ramadhani mapema. Sio unafahamu? Kisha hino vicious cycle ambayo tunasema msururu huu, mzunguko huu unaendelea kila mwaka. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la yulda'u mu'min min juhrin wahid marratayn. Mu'min haumwi kutoka katika tundu moja mara mbili.
Mara mbili.
Sisi tunaumwa kila mwaka, kila mwaka shida hizi hizi. Na tunaelezea Waislamu wanasema kuwa mambo haya tushayazoea. Mtu anazoea matatizo, mtu anazoea makosa. Muumini anasema mambo haya. Tukishahisi kuwa mwaka jana tulifanya makosa na tukatanabaishwa kwa watu wameona mwezi wakati sipo, na safari tutatokea tena, tunaelekea tena.
Ndio.
Mimi nakwambia mwanzo wa Ramadhani na mwisho wa Ramadhani, tarehe 10 na ngapi? Tarehe 11 pia Mei, siku ya Jumanne, itakuwa tarehe 29 hao waliotangulia.
Ndio.
Na tunatarajia pia Saudia pia watakuwa hapo pia. Sababu Saudia watatangaza mwezi huu tarehe 29, watatangaza kwa mwezi wameona, na wakati ambao mwezi pia huwezi kuonekana, muda mwezi ni mdogo. Pia mwisho wa mwezi wa Ramadhani pia tarehe 29 yao itakuwa ni wakati ambao mwezi hujazaliwa na mwezi umezama kabla ya jua. Siku hiyo mwezi itazama dakika 9 kabla ya jua.
Ya jua.
Hiyo ni mwisho wa Ramadhani, eh? Kwa hivyo msururu huu ndugu zangu utaendelea na unaathiri kila Muislamu.
Sana.
Wewe na jirani yako mnasherehekea Idi siku tofauti. Wewe na ndugu yako mnasherehekea siku Idi tofauti, ambao ni jambo halikubaliki kisheria. Sisi ni umma tuwe kitu kimoja. Ingekuwa ni ikhtilafu masala ambayo juu ya msingi ya ikhtilafu ya rai kuwa ni ulimwengu ama ni local sighting, Masala mengine, lakini ni ikhtilafu juu ya kuwa watu wanakwenda kutazama wakati sipo. Ni ikhtilafu haikubaliki, tutasema kisheria wala kielimu wala kiakili. Kwa hivyo wacha nijaribu kufafanua masala haya, kwa sababu unajua wengi wa wasikizaji wetu masala haya ni mageni, kusikia masala ya kuzaliwa mwezi, umri wa mwezi, mambo haya ni mambo mageni.
Ni kweli.
Kwa hivyo inshallah tafafanua kidogo masala ya tunaingia katika darasa kidogo ya astronomy kujaribu kufafanua masala haya. Katika ulimwengu Allah amejalia kuwa ardhi inabingiria, ina spin on its axis. Ikispin ndio inaleta usiku na mchana. Kwa hivyo sio usiku na mchana peke yake, bali ikibingiria ndio tunaona jua linatoka east lina set west, na tunaona mwezi pia inapanda kutoka mashariki na shuka magharibi. Na nyota pia, ukizitazama nyota pia utakuta nyota pia zinatoka mashariki zinaelekea magharibi, kwa sababu ya ardhi inavyobingiria. Na isitoshe pia kwa ina spin on its axis, na ardhi pia inazunguka around the sun, it orbits around the sun. Inachukua 365 and a quarter days kuzunguka mzunguko mmoja kuzunguka jua. Na hapo hapo mwezi pia inazunguka ardhi. Mwezi ikizunguka ardhi ndio ambao sisi tunafuatilia hesabu zetu za mwezi. Inazunguka ardhi kwa muda wa siku 27 na nusu. Lakini hizo siku 27 na nusu ilikuwa imepiga duara moja ya 360 degrees. Ikifika ilipoanza inakuta kuwa ardhi imefanya nini? Ardhi haipo ilipokuwa, mahali hapo ilipoanza ardhi imesonga.
Ndio.
Kwa hivyo ardhi ikiwa imesonga inabidi mwezi ifanye nini? Irejee tena mpaka ifike mahali ilipoanzia, ambapo ndio hapa ndio masala yote ya kufahamu ni masala hino ya kuzaliwa mwezi, conjunction, mahak au iktiran. Hino ndio msingi. Tukifahamu jambo hili basi itakuwa hino kikao watu wamepata faida kubwa sana.
Ndio.
Kwa hivyo mwezi unazunguka ardhi kwa muda wa siku 27, tunasema na thuluth, eh? Lakini ilipoanzia pale, kwa mfano tumechukua nyota, alama ya nyota nyuma ya mwezi, ikazunguka 360 degrees ikafika pale pale, itakuta mwezi ardhi imefanya nini? Kwa sababu ardhi inazunguka jua, ardhi imesonga.
Nimesonga.
Sasa kurejea mpaka ifike mahali ilipokuwa imeshikana na ardhi inataka tena siku nyingine mbili zaidi. Kwa hivyo inakuwa ni siku 29 na nusu. Ndio inakuwa imeanzia kutoka conjunction. Yani conjunction, kufafanua conjunction ni nini? Conjunction ni kuwa ardhi, mwezi na jua zote ziwe katika mstari mmoja. Ushanifahamu eh?
Ndio.
Zikiwa katika mstari mmoja, ikianzia hapo mwezi inazunguka, haitofika, haitorejea pale pale, kwa sababu itakuwa ardhi imesongea, sio? Kwa hivyo ile mstari wa conjunction imesonga mbele. Sasa ikirejea tena mpaka ifike hapa inachukua 29 and a half days.
Ndio.
Lakini sisi hatufati mwezi wa conjunction. Kuna hino shahru najmi, tukasema hiyo ambayo tumeweka nyota ikazunguka mwezi duara 360 degrees mpaka kwenye ile alama ya nyota yetu 27 and a third days. Hiyo shahru najmi. Na kuna shahru iktirani, mwezi ambao tunafuata conjunction, mwezi wa kuzaliwa ni siku 29 na nusu.
Ndio.
Ianzie kwenye huu mstari, baina ya mstari ambao imeunganisha ardhi, mwezi na jua katika mstari mmoja. Na wakati huu ndio hutokea nini? Eclipse. Solar eclipse. Huwa mwezi imepita baina ya ardhi na jua, ina block mwangaza wa jua. Na ikiwa kila mwezi inapita hapo, kwa nini haitokei eclipse kila mwezi? Kwa sababu mwezi mzunguko wake imetilt kwa degree ya 5 degrees. 5 degrees haipiti yani katika same level moja na jua na ardhi.
Kila wakati.
Kuna 5 degree tilt, na hiyo 5 degree tilt mara inakuwa mwezi iko juu ya jua, mara mwezi inakuwa chini ya jua. Lakini zikiwafikiana kwenye level moja ndio hutokea nini? Solar eclipse.
Solar eclipse.
Sasa hiyo mstari ambao hutokea solar eclipse ndio mstari wa iktirani, na kuanzia hapa ndio umri wa mwezi unahesabiwa. Sio kama tunafahamu Sheikh Abud.
Ndio.
Iktiran ni mahali hutokea solar eclipse, na huo mstari ambao ndio kuanzia hapo tunaanza kuhesabu umri wa mwezi. Lakini sisi Waislamu hatuanzi kuhesabu yetu ya mwezi kuanzia hapa. Mwezi wetu unaanzia wapi? Kwa kuonekana mwezi. Ni fezi ya mbele baada ya hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ash-shamsu wal-qamar bihusban, jua na mwezi zinakwenda kwa hisabu. Wal-qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal-urjuni al-qadim. Mwezi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwa Allah ameujalia, ameukadiria mwezi unakwenda kwa phases, kwa manazil. Ikaanza kutoka hilali hata aada kal-urjuni qadim, mpaka mwisho ikiishia kwa hilali ya mwisho wa mwezi ambao inaitwa urjuni qadim. Pia ni hilali, lakini ni mwezi ambao unaonekana alfajiri.
Hilali ya siku ya kwanza inaonekana wakati wa baada ya maghrib. Hiyo hilali ya siku ya kwanza ndio ambayo tunaanzia nao mwezi. Kisha hiyo mwezi inazunguka kutoka hilali, kila siku inazidi, inazidi, inazidi. Baada ya siku 7 inakuwa imefika robo. Baada ya siku 14 inakuwa imefika wapi? Imekuwa badr, mwezi full moon. Kisha inapungua, inapungua, inapungua mpaka inakuwa tena urjuni kadim. Urjuni kadim ndio mwisho wa mwezi ambao unaonekana alfajiri. Ukionekana alfajiri mwezi, kumaanisha kuwa ni mwezi wa mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi.
Kisha ikitoka urjuni kadim inaingia katika tena nini? Katika conjunction ama mahak. Ndio hapa ambapo ndio mahali ambapo tunataka kurakize, tu concentrate hapa. Tukifahamu haya ndio tutakuwa masala haya tumeyatatua. Mwezi ipite mahak ambayo inapotea kama siku 2, hiyo ambayo inaitwa invisible phase, kwa sababu mahak ni kuwa tufahamu kuwa mwezi ni jurm ambayo haina mwangaza wake. Mwezi ina reflect mwangaza wa nini? Mwangaza wa jua. Exactly. Ndio maana kuwa tunaona zile phases, kwa sababu ingekuwa mwezi una mwangaza wake, ingekuwa hakuna phase, ingekuwa siku zote inang'ara full moon.
Kama mfano wa jua.
Exactly. Lakini sasa kwa sababu inategemea mwangaza wa nini na position iliyoko katika ardhi, ndio phases zinapatikana.
Aha.
Ikiwa nyuma ya ardhi upande wa pili kule nyuma, ndio tunakuta kuwa ikiwa full moon ndio mwezi hupatwa, kwa sababu inapita nyuma ya kivuli cha kivuli ya ardhi, la nyuma ya kivuli ya ardhi, full moon ndio tokea solar eclipse.
Cha jua. Na kivuli cha. Naam.
Na ikiwa huku mbele mwanzo wa mwezi ndio inakuwa baina ya ardhi na jua, ndio inakuwa jua inapatwa, kwa sababu mwezi inaziba mwangaza wa jua, solar eclipse.
Aha.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an akisema, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun inna fi ikhtilafi al-layli wan nahar wa ma khalaqa Allahu fi samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya, Allah amejalia kuwa jua una mwangaza, jua linang'ara, jua lina mwangaza wake.
Mwangaza.
Wal qamara nura, na mwezi unazima mwangaza wake kutoka kwa jua. Ni reflection. Ile mwangaza ambao unaona ikiwa wakati wa full moon ambao unafanya usiku kang'ara na nini, ni reflection ya nini? Na reflection yake is only 7% reflectivity ya mwezi, ni mdogo sana. Ardhi reflection yake, ikiwa sisi katika mwezi tukiona mwangaza wa ardhi, ikiwa reflection ya itakuwa ni 39%. Reflection ya ardhi ni kubwa sana. Lakini mwezi ambao tunaona sisi full moon ni only 7%. Kwa hivyo mwezi hauna mwangaza wake, unahitaji reflection ya jua.
Reflection ya jua.
Hiyo very important kufahamu, kwa sababu ikitoka katika urjuni kadimi ikapita baina ya jua na ardhi, mwezi inakuwa nyuma yake ndio inamwangaza kwenye mgongo wake. Sisi katika ardhi hatuoni mwezi kwa sababu imezibika, ndio inaingia katika invisible phase ambayo inaitwa mahaka.
Ndio. Ndio.
Ushafahamu? Siku moja ama siku mbili lazima iingie hapo, kutoka urjuni kadim iingie mahak, ama mwezi ndio uzaliwe, kisha ndio baada ya muda ipite umri tena ndio mwezi tuweze kuona hilali.
Sana.
Sasa hino swala la mwezi kuwa uko mbele ya jua ambao wakati wa eclipse na nini, ndio dalili kubwa ambayo ya kusema kuwa masala haya kuwa mwezi unazaliwa wakati wake unajulikana ni kuhusiana na masala ya eclipse. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani alivyosema kuwa ash-shamsu wal qamar bihusban, jua na mwezi zinakwenda kwa precise calculations. Na anasema katika hii sura Yunus, anasema kuwa huwaladhi ja'ala shamsa dhiyaa wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lama adada as-sinina wal hisab. Allah akaukadiria manazil mwezi na kwenda kwa phases, phases ambayo amekadiria Mwenyezi Mungu, lita'lamu adada as-sinina wal hisab, mupate kujua hisabu za miaka na hisabu.
Ndio.
Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq, Allah hakuumba hayo illa kwa nini? Kwa haki.
Kwa haki.
Yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Na Allah anasema kuwa anafafanua aya zake kwa wale wenye kujua. Na mbele anasema nini? Liqaumi yattaqun. Inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahari wama khalaqa Allahu fi samawati wal-ardi la ayatin liqaumin yattaqun.
Yattaqun.
Aya hapa najifakhiri kuwa Mwenyezi Mungu kuwa amekadiria jambo linakwenda kwa hisabu. Na ni aya kwa wale wenye kujua, na ni aya kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo masala haya ya kuwa mwezi umezaliwa ni mambo ambayo yanakadiriwa kwa hisabu ya hali ya juu kabisa.
Ndio.
Ukiangalia katika website ya astropixel.com, kuna website ambayo na Six Millennium Catalog of Phases of the Moon.
Mhm.
Miaka 6,000, miaka 2,000 iliyopita na miaka 4,000 itakayokuja, kuna hisabu ya phases of the moon. Mwezi utazaliwa lini? Mwezi utakuwa full moon lini? Mwezi utapatwa lini? Je, kupatwa huo kwa jua itapatwa pia solar eclipse na solar eclipse zote hizi.
Mhm.
Jua itapatwa, itakuwa ni annular eclipse, itazibwa jua yote total eclipse, ama ni partial eclipse, zote kwa hisabu mpaka miaka 4,000 itakayokuja. Na hisabu hizi tukiangalia, ndugu yangu Marabud, miaka 50, miaka 20 iliyopita, hata mwaka jana mwezi wa Juni kulikuwa kuna eclipse hapa Kenya.
Ndio. Ndio.
Mimi niliona hiyo eclipse. Tukienda kuangalia, wanatuambia itaanza wakati fulani na itaisha wakati fulani.
Ndio.
Na eclipse tukasema kuwa ndio wakati gani? Ndio wakati wa conjunction, ndio wakati ambao mwezi unapita baina ya ardhi na jua.
Najua.
Usifahamu, ni muhimu sana tufahamu haya. Ndio hutokea eclipse hapa.
Mhm.
Na haitokei kila mwezi kwa sababu ya tilt ya ardhi ya 5 degrees, mara inakuwa juu ya jua, mara chini, lakini zikiwafikiana katika level moja ndio hutokea eclipse, na hutokea kila mwaka mara mbili takriban au zaidi.
Sana.
Lakini sisi tuweza tuone, tuweza tusione, kwa sababu inategemea ni wapi ambapo inaonekana, kwa sababu mwezi kivuli chake katika ardhi ni kidogo sana. Kwa hivyo hizi hisabu wametuwekea miaka 4,000 itakayokuja, lini mwezi utazaliwa. Ni jambo ambalo tunaona kwa macho yetu.
Ndio.
Wakati wa eclipse nikaenda kutazama mimi mwaka jana June, nikakuta kuwa mwezi exactly ulipita mbele ya jua wakati ulipoanza na mpaka ukamalizika kwa hisabu iliyo precise kabisa. Na tukiangalia miaka 40 iliyopita nyuma, tukitazama miaka iliyotangulia nyuma, miaka zilizopita, kuwa tunakuta solar eclipse zote ambao wamezikadiria kwa hisabu zinakuwa ni exact, hamna tashwishi ndani yake. Shanifahamu Sheikh Omar Aboud? Kwa hivyo masala haya kuwa mwezi utazaliwa lini ni masala ambayo ni ilmu ya yakini, sio elimu ya shaka, kwa dalili ya kuwa eclipse inatokea wakati wa eclipse inatokea wakati wa mwezi kuzaliwa, na mwezi hupatwa pia, solar lunar eclipse hupatikana wakati wa full moon. Na wametuambia pia wakati wa full moon exactly, wanatuambia itakuwa lini mwezi utakuwa umekuwa ni badr, mwezi itakuwa ni full moon. Kwa hivyo hizi hesabu ni precise, zikiweza kupredict solar eclipse na kupredict lunar eclipse exactly itaanza wakati gani na itaisha wakati gani, ni kumaanisha kuwa hesabu hizi ziko precise kabisa. Na elimu hizi ndugu zangu ni mambo ambayo imesonga sana. Kuna Imamu Subki ni katika wanachuoni ambaye alitangulia kitambo. Imamu Subki mwanachuoni wa Shafi miaka 700 iliyopita alikuwa akichukua pia elimu ya wanafalaki, akisema kuwa mwezi, wakisema kuwa mwezi haujazaliwa ama mwezi haupo juu, tunawacha ushahidi wa watu. Hiyo miaka 700. Lakini leo ambao sisi tumeendelea, watu wanachukua vyombo wanavirusha mpaka zinakwenda kwa Mars ambayo iko milioni 55 mbali na ardhi.
Mhm.
Wanatuma vitu vinakwenda vinashuka kule.
Naam.
Ni hisabu ambazo ni za hali ya juu. Vipi wasiweze kujua mwezi ilikuwa kwa juu ama iko chini? Kwa hivyo ni muhimu sana kufahamu ndugu zangu. Hili swala Allah amejifakhiri nalo akisema shamsu wal qamar bihusban, ni kuwa zinakwenda kwa precise calculations. Na hizo precise calculations sisi tumeona ndugu zetu namna wamefanya hizi hisabu na wakatuwekea kuwa mwezi utazaliwa lini, mwezi utakuwa full moon lini, na mwezi utakuwa solar eclipse itakuwa lini na lunar eclipse itakuwa lini, mwezi utashikwa lini na jua itashikwa lini. Na hizi hisabu ni precise ndugu zangu. Kwa hivyo tukiangalia tarehe 29 ya mwaka jana ambayo ilikuwa tarehe 22 Jumaa Friday, wakatoka watu wakasema wameona mwezi, na ilhali tumeambiwa sisi mwezi utazaliwa baada ya Isha,
Ndio.
na mwezi haiwezi kuruka phases, haiwezi kutoka kuwa mwezi uzaliwe iruke mwezi wa kuzaliwa, haijazaliwa, itazaliwa baada ya Isha, sio?
Ndio.
Iruke hino phase ya nini, iruke mpaka phase ya kuonekana hilali. Ni jambo haliwezekani.
Mhm.
Na tukikuja sasa katika hii tarehe 11 mwezi wa siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa April, ambao tunasema kuna ikhtilafu ambayo inatokea
April. Mhm.
Australia.
Ndio.
Siku hiyo asubuhi mwezi utaonekana kisahali kabisa,
Mhm.
ambao ni mwisho wa mwezi Urjun Kadim, na hiyo ndio phase ya mwisho, sio?
Ndio.
Kisha ikitoka kwa Urjun Kadim mwisho wa mwezi, hilali ya mwisho wa mwezi, Iingie kwa conjunction mahak, ama ndo mwezi uzaliwe, hiyo ni phase nyingine ambayo inachukua siku ama siku mbili, kisha ndo iruke iende katika phase ya nini?
Aha.
Ya hilali mpya, mwezi mpya, mwezi ambao tunaona baada ya maghrib, kwanza mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo ikiwa Australia waliona asubuhi, ni impossible siku hiyo hiyo mwezi kuonekana jioni, kwa sababu mwezi haiwezi kuruka phases. Ni lazima itoke old crescent iingie conjunction ndio iende phase ya nini? New crescent.
Ndio.
Lakini wao wataona mwezi kabla haijaingia, hata imeonekana alfajiri ya Australia, na ambayo impossible siku hiyo magharibi kuonekana, na haujazaliwa na mwezi utazama kabla ya jua, wao wataweza kutoka watu wahape kama walivyohapa wakati ule kuwa mwezi ulionekana.
Sana.
Jambo la kwanza, itaonekana Australia asubuhi, kumaanisha magharibi ni impossible kuonekana. Jambo la pili, mwezi hujazaliwa. Jambo la tatu, mwezi utazama kabla ya jua. Jambo lingine, kuna kaida nyingine muhimu pia hapa, ni kuwa mwezi ukionekana east, mwezi wa magharibi tunazungumzia sasa, sio mwezi wa asubuhi. Mwezi wa magharibi, mwezi wa asubuhi tumefahamu, sio? Mwezi ukionekana asubuhi, siku hiyo magharibi haiwezi kuonekana, impossible.
Haiwezi kuonekana, ndio.
Hiyo kaida ya asubuhi. Na mwezi wa mwisho wa mwezi, mwezi ukionekana east of the globe, ulimwenguni kama Australia, ukawa umeonekana magharibi siku hiyo, sisi Afrika ni lazima tuone. Ni lazima tuone, kwa sababu kila umri wa mwezi ukiwa mkubwa, kila umri wa mwezi ukiwa mkubwa, mwezi unabakia juu muda mrefu na unakuwa mpana.
Aha.
Kwa hivyo kile kielekea upande wa magharibi watu wafai kuona. Sisi Afrika tufai tuone, watu wa Amerika wataona kwa usahali zaidi, kwa sababu ni umri mrefu sana umepita, kama zaidi ya masaa 19 kutoka Australia mpaka Amerika, West Coast of America.
Amerika.
Kwa hivyo wataona kisahali, zitakaa karibu saa nzima na nusu juu siku hiyo hiyo.
Sana.
Umri wa mwezi unakuwa mkubwa na unakaa muda mrefu juu. Wale ndugu zetu wa mwaka jana walioona mwezi siku tarehe hiyo, siku 22 Jumaa, ile mwezi wa Shawwal mwaka jana, waliona mwezi East Africa. Tunasema na kaida hii inasema kuwa watu wa magharibi lazima wafanye nini? Waone kisahali.
Wawe wameona sahani.
Kisahali, kwa sababu mwezi unakaa muda mrefu, kwa sababu mwezi unasonga, sio? Mwezi hausimami.
Sana.
Kila muda ikipita mwezi unakwenda mbali na jua, unakwenda mbali na jua. Ukienda mbali na jua inamaanisha itakaa juu muda mrefu na inakuwa pana, kwa sababu ina reflect mwangaza zaidi kutoka kwa jua.
Ndio.
Amerika siku hiyo West Africa wasione. Sisi East Africa tuliona, si ndio? West Africa hawakuona siku hiyo.
Ndio.
Tukienda Amerika, East Coast ya Amerika hawakuona. Ukienda paka West Coast of America baada ya masaa 10 pia hawakuona mwezi siku hiyo. Mpaka siku ya pili ya asubuhi yake, siku ya pili ukizunguka ukirejea siku ya pili pia ndugu zetu Australia, New Zealand, Malaysia, Indonesia, India hawakuona. Mpaka sisi Kenya hapa, mimi nilitoka kwenda kuangalia mwezi wakati mwezi ulikuwa uko wazi kabisa, yani anga iko clear kabisa.
Sana.
Katoka na binoculars na pia sikuweza kuona kwa sababu mwezi ulikuwa mdogo sana. Vipi hawa waliona kisha ikapotea siku nzima mpaka siku ya pili magharibi, watu wote hawa wasiweze kuona. Hiyo ni dalili nyingine kuonesha kuwa mwezi haupo. Sikuwa unafahamu Sheikh Omar Abud.
Vizuri sana.
Kwa hivyo masala haya, masala si masala kuwa kuna ikhtilafu ndani yake, kuwa tarehe ya conjunction ama mwezi upo juu uko chini. Hata sasa ukiangalia katika website yoyote Moonset, utaona wakati gani mwezi unazama. Ni jambo ambalo elimu ambayo iko kat'i. Kwa hivyo tukishafahamu kuwa mwezi inakwenda kwa phases, na lazima ipite muhak, ipite conjunction ndio iweze kwenda mpaka itokee tena nini?
Ndio.
Hilali mpya.
Hilal.
Na kutokea conjunction hapa ndio mwezi inaanza kuhesabiwa umri wake. Ndio tukisema kuwa kwa mfano tuchukue mfano ya Egypt. Egypt siku ile ambao walisema waliona mwezi. Sisi tunasema Egypt hawafati mwezi, hawafati kuona mwezi, eh?
Sana.
Egypt wana hisabu zao ambao wanasema kuwa mwezi ikiwa imezaliwa siku hiyo kabla ya maghrib, na ikazama hata kama dakika 5 baada ya maghrib. Ikizama dakika 5 baada ya maghrib tayari kesho ni tarehe 1. Hiyo hesabu yao. Sasa siku hiyo tuangalie hizi vipimo, utakuta Egypt mwezi ulikuwa kwa umri wake ni masaa 5 na dakika 52 magharibi. Ushafahamu? Ni kuwa baada ya kuzaliwa mwezi ilizaliwa, itakuwa imezaliwa ni saa 6:30 siku hiyo.
Sana.
Ilizaliwa saa 6:30. Kwa hivyo ikifika magharibi ikawa ina umri wa masaa 5 na dakika 52. Kwa hivyo tunasema mwezi umri wake unahesabiwa kutoka wapi? Kutoka conjunction. Ikipita baina ya ardhi na jua, kuna mstari hapo.
Ardhi na jua.
Ikipita hiyo mstari ambapo hutokea nini? Solar eclipse. Ndio mwezi uzaliwa. Kwa hivyo ikawa mwezi umezaliwa ina umri wa masaa 5, ni umri mdogo sana.
Ndio.
Sasa nataka kufafanua kitu kingine tupate kufahamu vipimo vya kuweza kuonekana mwezi. Sasa tumefahamu kuwa hapa kuwa kuna conjunction, lazima mwezi uzaliwe mwezi.
Sana.
Kisha jambo la pili, mwezi iwe juu isiwe mezama. Hizi ni sharti mbili msingi ambao lazima kabla ya kwenda kuona mwezi zipatikane. Mwezi umezaliwa na mwezi izame baada ya jua. Hizi ni sharti msingi lazima zipatikane. Sasa tuende tuangalie katika vipimo vya kuweza kuonekana mwezi. Tukasema kuwa mwezi ni jurma ambayo haina mwangaza wake.
Sana.
Sasa kwa hivyo iweze kuakisi mwangaza tuweze kuona katika ardhi, ni lazima isonge kutoka kwa huu mstari, si ardhi, jua, mwezi uko katika huu mstari hapa, uweze kusonga kadri kiwango ambayo itaweza kuonekana reflection yake kutoka kwa ardhi. Sio kama unafahamu Marabut.
Sana. Vizuri sana.
Isonge angle zaidi ya nyuzi 8 ambayo inaitwa elongation.
Mhm.
Hizi utakuta mara nyingi zinakaririwa na watu wanavyuoni wa elimu falak. Elongation ni kuwa mwezi ilisonga kando na mstari baina ya jua na ardhi, na baina ya ardhi na nini? Ardhi na jua na ardhi na mwezi. Imesonga 8 degrees.
Mhm.
Sasa ikisonga 8 degrees kuanzia hapo ndo tunaweza kuona ile reflection ya mwezi kutoka katika ardhi. Sio unafahamu? Na hiyo inataka isonge muda kama zaidi ya masaa 16 ndio iweze kufika 8 degrees.
Vizuri sana.
Mshanifahamu? Kwa hivyo hawa kwa masaa 5 haikufika.
Vizuri sana.
Naam. Nasema hawa katika hiyo masaa 5 utakuta kuwa ilikuwa mwezi iko elongation ilikuwa ngapi?
Mhm.
Ilikuwa 6 degrees.
Ndio. Bado haijafika 8 degrees.
6 haijafika 8 exactly. Haiwezi kureflect. Jambo la kwanza, elongation ni mwezi upate kusonga, na inataka umri, inataka wakati. Ni zaidi ya masaa 16 ndio iweze kufika at least degree 8.
Mhm. Ndio.
Na ikifika degree 8 haimaanishi kuwa inaweza kuonekana. Hapo ndio ile minimum limit ambayo lazima ipatikane. Chini ya hapo ikiwa 7 degrees haireflect mwangaza ambao tunaweza kuona katika ardhi. Sio kama mshafahamu Sheikh Marabud. Kwa hivyo jambo la kwanza ni elongation.
Vizuri sana.
Age tumesema ni 16, more than 16 hours. World record. Tukizungumzia world record ni mambo ambayo yanatokea, imetokea, ni kitu ambacho si rahisi kupatikana tena. Ni masaa 15 na nusu mtu aliweza kuona mwezi ikiwa na umri wa masaa na nusu. Na world record ya kuona pia hiyo nini elongation ndogo, yani mwezi kusonga kando na jua ni 7.5 degrees.
Mhm.
Na world record ni kitu ambacho sio kitu cha kutegemewa. Inamaanisha kuwa ni mambo ambayo ni imekwenda kinyume na ada.
Ndio.
Lakini ndio imewekwa kama limit hapa 8 degrees, chini yake ya mwezi hauwezi kuonekana. Kwa hivyo Masri ilikuwa 6 degrees siku hiyo. Umri kwa masaa 5.
Ndio. Mhm.
Alafu kisha na altitude, altitude ni urefu wa mwezi kuwa juu na horizon. Altitude.
Mhm.
Siku hiyo ya Egypt ilikuwa kwa ngapi? Ilikuwa ni 1 degree. 1 degree, Sheikh Marabud. Kwa mfano tuseme bahari ndio horizon, eh?
Sana.
Uchukue mkono wako unyoshe hivi, utie hichi kidole. Ukitia hichi kidole hivi ndio hino ni 1 degree kwa vipimo vya kifalaki.
1 degree.
Mwezi ilikuwa kwa 1 degree from the horizon. Yani manake jua lilipozama tu mwezi uko karibu sana na jua.
Mhm.
Sasa hapa kuna mambo mawili. Kuna actually mambo matatu
Ndio.
ambayo inasababisha kuwa hiyo mwezi ikiwa 1 degree hauwezi kuonekana, ama mwezi kuwa karibu sana na jua huwezi kuonekana. Nayo ni mambo matatu. Ni mambo gani hayo? Ni kuwa haijapata kusonga mwezi 8 degrees ili tuweze kufanya nini?
Mhm.
Kuona.
Kuona sisi.
Illumination yake inakuwa hamna illumination ambayo tunaweza kuona.
Ndio.
Jambo la pili ni kuwa kwa sababu iko karibu sana na jua.
Mhm.
Na jua tunajua sisi jua ni mwangaza wake mkubwa sana. Na mwezi mwangaza wake wakati wa siku ya kwanza ni mwembamba sana na mwangaza wake ni mdogo sana.
Sana.
Kwa hivyo ikiwa iko karibu sana na jua, inakuwa background yake ni glare ya jua ni kubwa sana, mwangaza mkubwa sana.
Mhm.
Na mwangaza huo wewe ndio ukatafute kitu jembamba karibu yake, ni jambo ambalo mustahili. Kwa sababu wewe fikiria jua yenyewe ikizama, kabla ya kuzama wakati wa magharibi, unaona mwangaza wa jua ikiwa saa 6 ya mchana jua huwezi kuliangalia ikiwa juu, lakini ikiwa kwa wakati wa ghurubu upande wa magharibi kule ikianza kuzama, Kuna kitu kama thickness of the atmosphere wakati wa magharibi.
Ndio. Ni kweli. Mhm.
Ndio maana unajua inaweza kuwa jekundu na uwepesi unaweza kutazama kiasi fulani, sio?
Jekundu na kutazama ni kweli.
Sasa wewe fikiria hiyo thickness hiyo ya atmosphere pia inaathiri ile mwezi nyembamba. Ikiwa jua inakuwa dim, je, hiyo mwezi nyembamba ikiwa iko 1 degree, yani iko kwenye hiyo thickest atmosphere huko kwenyewe, kwenye ule uzito wote wa kuna rutuba, kuna vumbi, kuna mawingu, kuna nini, hata rutuba yenyewe peke yake inatosha kwa sababu ni thick kubwa sana ambayo inafanya mwezi kuwa jua kuwa dim. Mwezi itafanya nini? Mwezi huwezi kuonekana wallahi. Mbali na kuwa iko katika kando ya glare kubwa ya jua, mwezi hauwezi kuonekana pia. Kwa hivyo hili jambo la kuwa walisema mwezi ati Masri, sijui kuna watu wana claim kuwa waliona, ni urongo. Mwezi Masri wanafuata hesabu. Na jambo la pili pia ni mustahili mwezi kuonekana katika umri huo mdogo, kwa sababu itakuwa imevunja world record. Kama kwa mfano Usain Bolt ambaye ana world record ya kukimbia, kwa mfano ni 8 seconds yake, kisha isemekane Omar Abud amefanya 5 seconds 100 meters.
Ndio.
Umemshinda Bolt kwa sekunde ngapi? 3. Ni jambo ambalo haliingia akilini.
Ni kweli.
Kwa hivyo kuona mwezi kwa muda wa masaa 5 ni mustahil. Kuona mwezi ikiwa katika digrii 1 ni mustahil. Kuona mwezi ambao una digrii 6 elongation from the sun ni mustahil. Haya mambo yote ni elimu ya yakini ndugu zangu. Hino sio elimu ya falak kumaanisha kuwa sisi tunataka kufuata astronomy tuache kuona mwezi. Lakini tunafuata elimu hino, na elimu ambayo tunasema ni elimu ya nini? Elimu ya yakini. Ni kitu ambayo imethibitika, ni kitu haina shaka ndani yake. Wanaweza kupredict eclipses na solar eclipse na lunar eclipse kwa accuracy ya hali ya juu, kisha wakituambia mwezi uko 1 degree above the horizon tusiamini. Ni mambo yaingia akilini hizi ndugu zangu, sio kama tunafahamiana. Kwa hivyo ikiwa katika hali hiyo umri mdogo hauwezi kuona mwezi, lazima ifike masaa 16. Elongation lazima ikuwe zaidi ya nyuzi 8 imesonga kando na jua ndio uweze kureflect mwangaza, kwa akisi mwangaza ambao sisi tunaweza kuona kutoka katika ardhi, na iwe at least degree ngapi? Zaidi ya 5, minimum degree 5 altitude urefu. Kwa sababu gani altitude iwe zaidi ya 5? Kwa sababu isiwe katika ile tukasema thick atmosphere ambapo inafanya hata jua linakuwa dim. Jambo la kwanza. Jambo la pili pia, kwa sababu nini? Jua ikiwa mwezi uko juu 5 degrees, jua kila jua likizidi kuzama, mwezi utakuwa umebakia bado uko wapi? Uko juu, sio? Sababu jua kile kienda mbali, background inafanya nini nyuma? Inakuwa dark, inakuwa giza, inakuwa dim.
Inadidimia
Sasa ikiwa dim ndio contrast inapatikana. Ile mwezi nyembamba inafanya nini? Inaweza kuonekana.
Kuonekana ndio.
Sio unafahamu? Kwa hivyo wanasema mara nyingi ikiwa kwa mfano mwezi itakaa juu dakika 40, hiyo ni lag time. Mwezi kuzama baada ya jua, lag time kitu kingine pia hiyo. Ikikaa dakika 40, best time ya kwenda kuangalia mwezi ni ukigawanya hiyo dakika 40 mara mbili. Yaani baada ya dakika 20. Kama kwa mfano mwezi umezama saa 12 na dakika 20. Ya jua limezama saa 12 na dakika 20. Na mwezi utazama saa 1. Kwa hivyo wewe uende uangalie saa 6 na dakika saa 12 na dakika 40. Yaani kati kati ya ile dakika 40 yako ugawanye nusu, itakuwa jua ishakwenda dakika 20 chini na mwezi bado uko juu.
Ndio.
Ndio background imekuwa dim, na ile mwangaza nyembamba itafanya nini? Itaweza kuwa brighter na utaweza kuona contrast itapatikana. Sio kama tunafahamana Sheikh Omar Abud.
Vizuri sana.
Sio mwanadamu wa Kenya peke yake bali ni karibu ulimwengu mzima tarehe 12 leo.
Aha. Ndio.
Isipokuwa ni hao tu kalenda ya Umul-Qura na Turkia, Tunisia, Egypt na Iraq peke yake. Lakini the rest of the most of the world yani leo ni tarehe 12.
Aha.
Kwa hivyo kama tunavyoona, ikiwa tutatoa ikhtilafu hii ya kufuata watu ambao wanafuata hesabu za kalenda ama watu wanafuata kalenda ya Umul-Qura, tukitoa shida hiyo umma unaweza kuungana, tukakuwa tunafunga pamoja na tunafungua pamoja.
Ndio.
Kuna uwezekano mkubwa sana wallahi, tukitoa shida hii, shida ambayo kama ulivyosema haina msingi kifiki wala kielimu.
Sana.
Kwa hivyo tukirejea katika mazungumzo yetu ndugu zangu, ni kuwa vipimo vya miezi kama tulikuwa tunasema kwa ku summarize, ni kuwa kuna umri wa mwezi lazima ikuwe masaa zaidi ya masaa 16, kwa sababu mwezi upate kusonga kando na jua ndio iweze kureflect mwangaza. Kwa hivyo baada ya masaa 10 zaidi ya masaa 16 na hiyo imesonga nyuzi 8 ambayo ndio elongation, na alafu na altitude mwezi iwe juu nyuzi 5. Hizi ni vitu ambazo muhimu ipatikane. Alafu na kisha pia kuna kitu ambayo inaitwa lag time, mwezi ukuzama baada ya jua kuzama. Hiyo siku ambayo hawa Egypt ambao walisema kuwa mwezi waliona, ambao tunasema kihakika hawakuona, wallahi ni wanafata hesabu za falak, kwa sababu mwezi siku hiyo ilibakia juu kwa muda wa madakika 8. Na dakika 8 ndugu zangu ni mwezi uko kwenye, tunasema kwenye thickest atmosphere, kitu nyembamba sana inapotea kwenye humidity na hali ya anga pale, na iko very close to the sun, karibu sana na jua, kwa sababu ilikuwa kwenye altitude moja, sio?
Ndio.
Na imekaa dakika 8. Baada ya madakika machache mwezi ushazama. Kwa hivyo hizi vitu lazima iwe zaidi ya dakika 40 lag time, kwa sababu world record mtu ambaye imerekodiwa ni dakika 39 ndio anaweza kuona kwa macho.
Ndio.
Na altitude tunasema zaidi ya dakika ya nyuzi 5. Nyuzi 5.5 mtu ndio aliweza kuona kwanza kwa telescope. Kwa hivyo kwa macho ni lazima iwe juu ya hapo sana. Minimum tunasema 5 degrees. Kisha elongation minimum ni 8. Hawa Waturuki wanaweka vipimo vyao vya kuanza mwezi, elongation ikiwa 8 degrees. Kokote duniani wao wana tarehe moja kwa wanaanza. Hiyo ndio kipimo chao.
Aha. Ndio.
Na Masri ni kuwa mwezi uzaliwe alafu kisha uzame hata dakika 5 baada ya nini. Pia hiyo dakika 5 kuzama baada ya jua ni kitu ambayo haiwezekani. Ni muda mfupi sana.
Sana.
Kwa hivyo kufahamu kuwa haya mambo ndugu zangu ni mambo ya yakini. Kwa hivyo masharti, kuna masharti msingi ya kuona mwezi ambayo ni kuwa mwezi lazima uwe umezaliwa na mwezi uzame baada ya jua.
Ndio. Jua.
Hizi masharti mbili msingi. Moja ikikosekana, kwa mwezi hujazaliwa, hata kama mwezi upo juu juu ikazama baada ya jua, lakini magharibi, ikiwa mwezi hujazaliwa manake haiwezi kuruka stage ya mahak, ikaruka mpaka kwa hilali mpya.
Ndio.
Jambo la kwanza. Ama mwezi ukazama kabla ya jua, sorry. Mwezi ukizama kabla ya jua pia mwezi hauwezi kuonekana. Sharti ya pili pia ikikosekana, hata kama ishazaliwa, lakini kwa sababu inawezekana mzunguko wa ardhi na mahali gani kwa ulimwenguni, kuna uwezekano kuwa mwezi ukazama kabla ya jua na mwezi ushazaliwa.
Ndio. Ya jua.
Kwa hivyo ikikosekana sharti yoyote katika hizi mbili, kwenda kuangalia mwezi ni mwendawazimu. Hakuna, ni mustahili, ni impossible, ni kabla ya wakati. Unataka kufanya kuwa maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakwenda kinyume na sheria yake. Yaani jambo linaweza kwenda kinyume na alivyoumba Mwenyezi Mungu na sheria aliyoumba kuwa lazima ipitie urjuni kadim mahak ndio itokee tena hilal. Sisi tunaweza kuona kabla ya mahak ikaruka mpaka hilal. Haiwezi kuruka phases. Hizi ni vitu zinakwenda kwa precise calculations.
Ndio.
Allah amekadiria na amejisifu nayo, amejifakhiri nayo. Kwa hivyo haya masharti mawili msingi, hamna mwezi. Na tarehe 11 siku ya Jumapili April, hawa ndugu zetu waliotangulia tunawaambia wallahi mwezi utakuwa hujazaliwa na mwezi utazama kabla ya jua. Kwa hivyo ni mustahil. Akitoka mtu kwenda kutangaza jambo hilo wasikubali Waislamu, ni kitu impossible. Na tarehe 29 yao, 30 yao itakuwa ni siku ambayo pia sisi tunaenda kuangalia mwezi ambao mwezi kuna uwezekano uonekane usionekane, kwa sababu mwezi bado pia ni mdogo sana. Umri wa mwezi siku hiyo itakuwa ni, tuangalie Mombasa, tarehe 12 April, umri wa mwezi itakuwa ni masaa 12 na dakika 50. Tukasema sisi minimum ni ngapi ilikuwa? 16 hours.
16 hours.
Hilo ni 1250. Very difficult. Kisha altitude ni 5, iko kwenye border ambayo wale wale waliweza kuona kwa telescope 5 degrees. Kisha altitude yake elongation itakuwa 7 degrees. Tukasema elongation minimum ni ngapi? Ni 8 degrees.
8 degrees.
Ndio iweze kusonga kando, unajua iweze kuakisi reflection ya mwangaza wa jua, ndio tuweze kuona. Kwa sababu tunasema mwezi hauna mwangaza wake.
Uiona sasa. Aha.
Alafu kisha lag time itakaa masaa dakika 25. Ni muda mfupi sana. Kwa ufupi, siku hiyo pia ambayo ni 30 kwao, hapa sisi kwetu Kenya mwezi hauwezi kuonekana.
Aha.
Wao siku ya kabla kuna watu watatoka pengine waape wameona, na wasipoona watasema wanakamilisha 30, na 30 ni siku, ni mambo kama haya. Mwezi kuna uwezekano usionekane. Huu mwezi huu kuna uwezekano uonekane East Coast of America. Na sisi na Amerika hatushirikiani nao usiku. Wakati wao magharibi kwao, kwetu sisi alfajiri.
Ndio.
Hatuwezi kusubiri mwezi huo. Sio unanifahamu? Kwa hivyo siku hiyo ni mustahili kuonekana, hata hiyo siku ya 30 yao.
Vizuri sana.
Na tukienda mwisho wa mwezi matatizo ni yale yale. Mwisho wa mwezi utakuta kuwa hapa Mombasa siku ya Jumanne tarehe 11 Mei, sisi kwetu hapa kuna uwezekano wa kuonekana, lakini itakuwa ni ngumu kwa sababu umri wa itakuwa ni masaa 20 tarehe 12 sisi yetu sisi, lakini wao tarehe 11 ambao tarehe 29 ya Shaaban feki, Itakuwa mwezi hujazaliwa na mwezi utazama dakika 9 kabla ya jua, ambao tunasema ni shuruti ru'ya.
Kabla ya jua.
Hamna hiyo, hamna kuona mwezi. Tunatengeza hashtag sisi tunasema no conjunction no sighting, moonset before sunset no sighting. Hii lazima iwe spread kama bushfire, watu wote wafahamu masala haya kuwa kiwa mwezi hujazaliwa, mwezi utazama kabla ya jua, mustahili kuona mwezi. Sisi siku ya pili kuna uwezekano ile mwezi wa Ramadhani kuona Idi, kuna uwezekano.
Sana.
Kwa hivyo tukimalizia, ndugu zangu, ni kuwa haya matatizo ni matatizo ya kutojua masala haya, na ikipatikana elimu inshallah itaondoa hizi ikhtilafu.
Ndio.
Na Waislamu, kuna mmoja ndugu yangu nimezungumza naye juzi kwa tukiwasiliana naye, ananiambia nini?
Sana.
Sema haya mambo haya tushazoea. Naambia wewe sikiza utapata faida katika, naambia tushazoea haya. Yaani tumeridhia sisi kubakia katika hali hii, lakini ni masulia ya Waislamu na maulama wa Kiislamu ambao sasa kama tutaweza kucheza ile clip ama baadaye tutaweza kucheza ile clip, itakuwa ni masulia na ujumbe kwa maulama,
Ndio. Naam. Kwa sababu naam, hii kwa mujibu wa wakati hapa naona dakika 19 hii.
itakuwa ngumu.
Bora tuwapatie mwisho wa kipindi inshallah, kwa sababu tupate na wenzetu hapa wajumuike na sisi katika kipindi, manake wameanza kuita pamoja na ujumbe msikilizaji.
Biidhnillah. Sawa sawa.
WhatsApp message 0707446386. Kumbuka WhatsApp audio note pia tunapokea moja kwa moja hewani 0705778567 au 0735299099, hizi zikiwa ni nambari za moja kwa moja. Kabla ya kupunga unyunyu, mwenzetu ameita kwa muda mrefu sana, lakini hapa angavu imeanza kumtinga chenga. Pole sana, bado tuna wasaa wa kuweza kuwasiliana, ili kama una swali, maoni au mapendekezo. Ni maelezo muhakama, maelezo ambayo yapo wazi, yamekuja maelezo haya kwa mujibu wa aya za Qur'ani pamoja na ilmu ya sayansi kuelezea kuhusiana na mwandamo wa mwezi. Halo Radio Salam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Juma karimu bwana.
Akramahullah.
Naam, una wewe tu.
Sauti leo iko chini sana Thabit, hatukusikii.
Naam,
Tukusikii, sauti iko chini sana Thabit.
na hapo ni pia. Wanisia.
Halo Rashid.
Wanisia.
Bado uko mbali sana.
Na hapa wanisia hapo.
Haya, jaribu kidogo hapo.
Sasa nasema hivi. Sasa mgeni wangu hii inaitwa ile swali na kwa wewe na mgeni. Hii ni karne nyingine hii. Karne hii kazi yake ni nini? Nitakapokuja swala kuelezea zaidi hapo. Karne maana hii ni karne mpya hii, karne nyingine hii. Sasa karne hii ya karne ya nini?
Kama nimemuelewa ndugu Rashid huyo aka mwenye mji anasema hii karne hii tuliyoko ni karne nyingine, na ni karne ya nini? Nadhani tuko katika utandawazi hivi sasa, mambo yanazidi kuenda kuwa sahali, more digital, na ni karne ambayo si mpya, kwa sababu mojawapo katika utabiri wa Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza haya kwamba kadri ulimwengu utakavyozidi kuenda kuisha, basi mambo yatakuwa sahali, ulimwengu utakuwa kwenye kiganja cha mwanadamu, utakuwa mwaonana mkiwa mbalimbali.
Kwa sahali.
Kwa hivyo tuko katika karne ambayo ilitabiriwa. Radio Salam, hello.
Halo. Halo.
Umeshazima redio?
Halo.
Redio shaizima?
Niko mbali na redio mimi Marabu.
Chama na Antushi, sasa uko mbali, twende kazi.
Sasa nauliza,
Aha.
hayo yote aliyokuja huyo bwana kuzungumza ni mambo ambayo ni elimu kweli. Tumefahamu tena ni ya yakini. Mimi nakubaliana nayo kwa sababu kuna wengi wetu hajui, mimi hayo najua. Swala langu lilikuwa nataka kumuuliza tu pale unapozaliwa ule mwezi na hata utakapoonekana ulikuwa na umri gani, ameyazungumza sawa. Lakini mimi nataka kuuliza masuala mawili.
La kwanza
Katika masuala yangu mawili, moja ni hili. Ushafahamu elimu hiyo huyo bwana aliyozungumza alijuaje au vipi? Hilo moja, kwa faida ya watu ili kutaka kuzidi wajue.
sana.
Pili, na kwa sababu gani sisi hatutumii darubini kuchunguza ule mwezi wa siku au yoyote ile ambayo, ili tusipate kuhitilafiana? Kwa nini tutumie na huyu bwana Ametoa ilmu na hiyo ni ilmu ya yakini, na ulimwengu mzima ziko watu wanaotafuta tu baina sama wal ardh. Mungu ametuambia mambo mingi sana, akatuambia tutafute tutayapata. Ndugu yangu Marabuni, sasa swala langu umelipata, lakini
Sana.
ilmu hiyo alijua vipi ili sisi tuzidi kupata kuimbika? Kisha la pili, kwa sababu gani tusitumie madarubini katika siku au ile za hitilafu ili haya matatizo yetu yatatuke? Kwa sababu huu ujinga uko sana hapa Mombasa. Ushanipata? Nataka tuondoe. Kwa sababu gani? Kwa sababu Marabuni nitakuuliza swala.
Aha.
Huyo bwana haijui ile nyimbo ya kunyoza. Ushaona?
Sana.
Sasa nitakaweko siku hiyo na wewe ukiangalia ile nyimbo ya kunyoza ndio atajua kweli kuna mambo. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anaitwa Chairman Muhammad Antushi huyu.
Hiyo nyimbo gani ati?
Ah, wewe nawe pia umo. Lakini usijali. Angalia tarehe 1.
Woi.
Tarehe 1 njoo nitakuchukua, tutaenda mahali itakuweko hiyo nyimbo.
Inshallah.
Utaipata live hapo kwenye action. Utaipata kwenye action. We umo Arap Mwengo, huvumi tu.
Ya kunyosa.
Haya, tuwa papo hapo msikilizaji. Mimi na mgeni wangu hapa na Arap Mwengo tunapunga unyunyu kiasi cha sekundi za kuhesabu tu. Punde tutakaporejea tutapata tena simu yako moja mbili ili tuweze kuwajibu wote kwa ujumla taratibu na tunufaike sote inshallah katika elimu hii. Maswali mazuri sana kutoka kwake Chairman Muhammad Hantush maeneo ya Floringi pale. Usikibonyeze kidude. Ndio maana yake msikilizaji, tupo katika kutafuta huu mjumuiko na kuletwa pamoja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ambao unatukabili hivi sasa katika majuma mawili tu yanayofuatia ama yaliyosalia. Msikilizaji, tutakuwa tunaingia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ndio maana tuko hapa na ndugu yetu ambaye ni mwanaharakati katika masala haya ama ilmu ya dini, ambaye anajitingisa na kujisukuma au kujisumbua kwa sababu tuko tusiingie katika lile fungu la tano. Wajua katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipotaja masala ya elimu akisema kwamba kuna alim au mutaallim au muhibban au mustami'an, watu wanne. Kisha akasema wala takun khamisa, mtu wa tano hakupewa jina, amepewa tu namba. Musiwe mtu wa tano, fatuhlika, ukaangamia kabisa katika dunia hii. Kwa hivyo na katika haya basi ni kujitahidi mwanadamu na kuweza kama kuwa mahali ambapo utakuwa na ilmu. Mojawapo katika harakati ambazo ndugu yetu Sheikh Muhammad Abubakar ameweza kulitilia bidii na juhudi suala hili la mwezi. Simu moja tujumuishe inshallah. Hello Radio Salam. Huyu hapa angavu naona imemtinga chenga.
Eneo.
Endelee.
Tuanze na ndugu yetu Muhammad Hantushi, swali lake la kwanza anakuuliza wewe, ilmu hii umeitoa wapi?
Salamu alaikum. Ino masala mimi nimefanya research kwa kupitia website za astronomy. Kuna website moja astronomycenter.net. Hawa wana videos ambazo wanaeleza masala haya, wana research ya vitabu, ni astronomers wenyewe ambao wanachangia katika hii. Kwa hivyo mtu akipitia katika website hii bila shaka atakuta kwa kuna faida kubwa sana na kuna elimu nyingi atapata. Na ni jumla yao ni Waislamu.
Sana.
Kwa hivyo astronomycenter.net
Na asisahau kuna asisahau umechanganya na aya za Qur'an hapa kwamba umetusomea aya, kwa hivyo ni ilmu pia katika Qur'an ambayo ipo sasa, na juhudi tu zaidi kwenye hizo site
kabisa. Allah katika Qur'ani anaapa, fala uksimu bimawaqi'in nujum wa innahu lakasamun law ta'lamuna alim adhim. Allah anaapa kwa settings, kwa vituo vya nyota, na anasema kuwa wallahi mkijua hicho kiapo kuwa ni kiapo kikubwa.
vya nyota.
Allah amekuwa ni aya kwetu sisi na kuna mafunzo mingi. Marabudu kuna kitu hizi nyota, katika majina ya nyota hizi, unajua 70% ni majina ya Kiarabu.
Ndio. Mashaallah.
70%. Kwa sababu dini yetu imefungamana na ibada ya mwezi na jua.
Aha.
Kwa hivyo maulama wa Kiislamu wakazipatia umuhimu mambo haya tangu karne, ndio wakazipatia majina ndio ambayo yanatumika mpaka sasa.
Mashaallah.
Kwa hivyo imejengwa juu ya mgongo wa wanavyuoni wa Kiislamu. Imefungamana na dini yetu kwa sababu kuna aya nyingi, washamsu walqamaru wanajm wasamai dhatariq, mambo yote haya yanazungumzia Mambo ya falaki na nini.
Kweli. Mambo ya falaki.
Na falaki, tukisema falaki hapa Marabudi sio elimu falaki ya ramli ya uganga, ni astronomy.
Haya, by the way tunaposema falaki, najua kwa Kiarabu inaitwa falak.
Maana kuna watu wengi wana naam
Sasa sio hiyo falaki, maana yake yao inaitwa falaki.
ya ramli na uchawi, yeah.
Swali lake la pili anasema kwa nini na sisi hatuwezi kutumia darubini?
Anasema darubini. Hizi kutumia darubini ni vyombo ambavyo asili mwanzo mtazamo, kuna masala ya kifiki ambayo anasema kwa watu waone kwa macho, lakini kutumia vyombo kwenda kuitafuta na kunini kisha na kuthibitisha ilipo ni tools ambazo tunatumia na ni wajibu sisi katika ulimwengu huo wa .com tuwe tunafanya mambo kizamani, haiwezekani.
Ndio.
Mimi niko na telescope nyumbani, niko na darubini nyumbani, na telescope za sasa zinaitwa go to. Wewe ukishai set ile telescope uka press button hivi ukaambia nenda kwenye mwezi, inakwenda inakuonyesha, inakudirect, inalenga kwenye mwezi, kwa sababu inawasiliana na satellite, inaangalia nyota mbili, alafu inaweka global positioning yake, inajua mwezi uko wapi, direct inakupeleka kwenye mwezi.
Kwenye mwezi, mashaallah. Aha.
So ukiwa na hivi vyombo unaweza kufuatilia ukajua mwezi ilipo, kisha ukaiona kwa macho. Ni tools lazima tutumie.
Mashaallah. Aha.
Alafu kuna kitu kingine Marabudu, kuongezea faida.
Ndio.
Mimi kila mwezi natoa, kuna article naandika mbinu sahali ya kuweza kuona mwezi. Hino mbinu sahali ni kuwa tunatumia jua. Unajua jua na mwezi zinafatana.
Sana.
Sasa ukiwa unajua njia itakayopita jua, unakwenda pale kwenye ile kituo chako cha kuangalia jua. Wallahi sahali sana, kila mtu anaweza kuona mwezi, itakuwa hakuna tashwishi wala balaa.
Ndio.
Isifanywe ni mambo ya watu fulani tu, monopoly ya watu fulani. Jua ukienda kama 1 hour kabla ukaweza kuangalia, mimi natoa kwa wakati. Kwa mfano nasema kama saa 11 jua itakuwa iko nyuzi 10, 10 degrees altitude.
Ndio.
Na wakati huo huo, yani katika hiyo urefu wa 10 degrees, mwezi saa 1 itakuwa iko hapo. Sasa wewe ukienda kabla 1 hour ukajua jua itakuwa maeneo fulani hapa, utajua exactly na pia mwezi itakuwa wapi baada ya saa 1 itakuwa maeneo gani exactly.
Ndio. Hapo, mashaallah.
Alafu na kisha unajua pia kwa kutumia kama kidole, nakuambia ni vidole vingapi, njia ya jua inakuwa kidogo saa nyingine tofauti, ya mwezi inakuwa tofauti. Saa nyingine inakuwa upande wa kulia, saa nyingine upande wa kushoto, saa nyingine inakuwa direct juu yake.
Ndio. Aha.
Ikiwa juu yake ni sahali, unaangalia tu ile masafa ya jua.
Ndio.
Tunatumia jua kuona location na time ambayo tunaweza kuona mwezi.
Mwezi, subhanallah.
Ukisha locate, ukishajua 10 degrees mwezi itakuwa wapi, 5 degrees itakuwa wapi, wakati unakwenda kuona wewe unashughulika na kipande kidogo cha ardhi cha mbingu.
Mbingu.
Ubabaiki ukaangalia huku na huku na huku, ni kwa sababu mwezi mwembamba, nitaka uconcentrate mahali. Ukiskana hapo tu hivi, wallahi mimi dadangu na shemeji yangu niliwaelezea haya mambo, wakaenda wakafanya practically wakati mwezi ulikuwa mgumu miezi kadhaa iliyopita. Mwezi mgumu na wakaweza kuona, na watu hawana khibra.
Aha.
Mimi mwaka mzima nafuatilia mambo haya, kuangalia mwezi wa Urjun Kadim asubuhi na jioni kila mwezi tangu mwaka jana.
Ndio.
Lakini wao kwa kuelezea tu ino elimu wakaweza kuona mwezi ambao ulikuwa ni mgumu kuonekana.
Aha.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo watu wakifuatilia, wallahi itakuwa ni elimu imeenea kwa kila mtu, na itakuwa si
Ndio. Sisi wavuvi hutumia pia maji ya bahari.